Mwai Kibaki ambaye ni kutoka Mlima Kenya aliwania urais mara mingi akianguka, lakini ile siku ambaye aliungwa mkono na Wakenya wote kutoka mkoa wa Magharibi, kutoka pembe zote za nchi ya Kenya, ndio alikuwa rais. For you to be president of the Republic of Kenya, you must be supported by all the tribes, all the people in Kenya. You must be supported by both your cousins, those who are even not your relatives, and your fellow countrymen for you to stab a serious presidential candidature. That's why tunasema tunataka Kenya yote iunganishwe. Kila Mkenya aone kwamba ako na serikali ambaye inamjali, hata kama rais ambaye anaongoza sio kazini yako, sio angoli yako, sio baba yako, lakini bora akuwe kulingana na katiba ya Kenya kwamba ni Mkenya, ni Mkenya mwenzako, utahisi kwamba popote ulipo utashughulikiwa, utapata haki, utapata maendeleo.
Wikendi hii ambayo imepita, na kwa kuwa umeongelea maendeleo, mmekuwepo katika kaunti mbalimbali. Wewe kwanza ulikuwa kule kwako na wengine walikuwa kwingineko, kwa kile ambacho mlikuwa mnasema ni women empowerment miongoni mwa mengine. Katika miradi yenyewe pia, na aliyekuwa naibu rais alikosoa kwa kile anasema baadhi ya sehemu zinapendelewa, zingine hazipendelewi. Unapata kama mnapeleka huku 500, kwingine mnapeleka motorbike. Ni jambo ambalo lipo katika manifesto ya UDA.
Unajua, inategemea vile watu wenyewe mmejipanga, na pia inategemea vile mtu ameunda urafiki. Kesho mtu fulani akiitisha empowerment program ambayo inafanywa na pesa binafsi yetu kutoka kwa mfuko yetu, kama kuna rafiki ambaye pengine mimi pia kwangu nikimwita anakuja, yeye pia akiwa na ile empowerment program, pia mimi sitakuwa na budi kwenda kwao nyumbani. So it depends with the level of connection that you have and whether you have other programs or not. Na wale ambao wamekuwa na matatizo na hizi pesa ambazo tunakusanya katika hizi empowerment program, niweza kuwaelezea kwamba katika nchi ya Kenya mashirika hili la Cape Media likiwemo, kuna sheria ambayo inasema ya kwamba mbali na kuendesha shughuli ambazo mnafanya kila siku, lazima utenge fedha kidogo through ile tunasema corporate social responsibility, urudishe kwa wananchi. Kwa hivyo sisi kama wajumbe, wananchi wametuweka katika nafasi nzuri. Mheshimiwa hapa na mimi tuko na mshahara ya zaidi ya shilingi milioni 1, tuko na marafiki wengi, wengine tunafanya biashara hapa na pale, na inakuwa pia vizuri kwamba tutumie pia pesa yetu ya mfuko mbali ni ya serikali, pia to give back to the community, ya kumsaidia mama afanye biashara katika masuala tofauti tofauti. Kwa hivyo wale ambao wako na chini na sisi watulize boli, we are not cooling down in so far as our women empowerment is concerned. In fact, we are getting more hotter.
Rais William Ruto katika ahadi yake baada ya maandamano ya Gen Z ni kwamba harambee zingeisha ama zingepungua. Kumbuka vijana wa Gen Z wakati ambapo waliandamana, kile ambacho waliibua zaidi ni kwamba pesa ambazo zinatolewa katika mambo kama haya ya harambee nyingi ni za zile ambazo ni za ufisadi. Na hili pia Rais William Ruto wakati ule alisema kwamba linachochea maswala ya ufisadi na likuwe scaled down. Tumerudi tena katika maswala ya harambee tena kwa kishindo, na Didmus ameniambia it's getting hotter.
Ukweli wa mambo, Liz, sisi ni viongozi. Viongozi ambao tumechaguliwa na wananchi. Hawa wananchi wana matatizo chungu mzima, wanataka usaidizi kila siku. Makosa gani mimi kama mjumbe nikwende kwenye kanisa, niende kwenye kanisa, niite marafiki zangu waje tusaidie kujenga kanisa, tusaidie kujenga msikiti, kusaidia katika hii mambo ya empowerment. Juzi katika eneo bunge langu tumefanya empowerment. Katika hiyo constituency yangu mimi niliwaalika marafiki wangu wengi including Mheshimiwa Didmus Barasa. Marafiki walikuja wakanichangia milioni 13. Hizo pesa nilipochangiwa, hapo hapo nilikuwa tayari nimepanga groups za women groups, youth groups, boda boda, hata kuna groups za mapasta ambao wamejipanga wanafanya mabiashara. Baada ya wageni kuondoka, tulipatiana hizo hela kwa kila group na watu wakafurahia, wakaenda.